Benki ya Equity imezindua huduma mpya katika kituo chao cha huduma kwa wateja iitwayo Live Chat, ambayo ni ya kidigitali inayomwezesha mteja kupata huduma muda wowote masaa 24 kwa mwaka mzima. Huduma hiyo ambayo imewasogeza karibu zaidi na wateja itamfanya mteja kuweza kuwasiliana na mtoa huduma wa benki moja kwa moja live na kuweza kupata huduma hapo hapo. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Isabella Maganga wakati wakiadhimisha wiki ya huduma kwa wateja na kusherehekea pamoja nao katika kutoa huduma kwao.
Naitwa Isabella Maganga, ni mkurugenzi mtendaji wa Equity Bank. Na leo tuko hapa katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, na sisi kama taasisi ambayo tunatoa huduma, timu ya Equity hatuna budi kuwashukuru wateja wetu na kusherekea pamoja nao katika kutoa huduma kwao, kwa sababu ndio kazi yetu kubwa tunayoifanya katika kutoa huduma za fedha, lakini pia kuahidi kuendelea kujituma na kuweka ubunifu katika huduma zetu, kuhakikisha wateja wetu wanaendelea kufurahia huduma za kibenki. Na katika kuongeza ubunifu, siku ya leo tumekuja na jambo kubwa ambalo ni katika kuongeza ukaribu na wateja wetu. Tunazindua huduma yetu mpya katika kituo chetu cha huduma kwa wateja. Huduma hii inaitwa Live Chat ambayo inatusogeza karibu zaidi na wateja wetu. Huduma ya Live Chat ni ya kidigitali ambapo wateja wetu wanaweza wakatufikia muda wowote, masaa 24, siku 7 kwa wiki, mwaka mzima, ambapo kwa kupitia live chat wateja wanawasiliana na watoa huduma wa benki moja kwa moja. Na huduma ya live chat faida yake kubwa ni kutuweka sisi karibu sana na wateja wetu, ambapo mteja na mtoa huduma wanaongea moja kwa moja live na kuweza kumpa huduma hapo kwa papo. Lakini pili, mteja anapata experience ambayo ni tofauti na kupiga simu. Kama tunavyofahamu, mteja akipiga simu huwa anakaa kidogo anasubiri mpaka mtoa huduma apokee. Lakini live chat yenyewe haina kusubiri. Akiingia online anamkuta tayari mtoa huduma yuko pale, wanaongea, anatatua na anampa solution moja kwa moja. Kwa hiyo inasaidia especially wale ambao wana simu janja katika kufanya mawasiliano ya kidigitali na kutumia huduma za kibenki hapo kwa papo. Kwa hiyo kituo chetu cha huduma kwa wateja tunazidi kukipanua na kuongeza huduma zaidi ili sisi tuendelee kuwa karibu zaidi na wateja wetu na kuendelea kutoa huduma kwa muda wote, asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo niwakaribishe sana wateja wetu Equity, na pia niendelee kuwashukuru kwa kutuamini sisi ambapo tunawapa huduma za kibenki na pale tunapokuwa hasa tunatimiza malengo yao katika shughuli zao za kiuchumi. Sasa hivi benki ya Equity imewekeza kwenye njia nyingi sana na za kimtandao, za kidigitali. Tumeinvesti kwa kiwango kikubwa sana, na mpaka sasa hivi 88% ya wateja wetu wanahudumiwa kwa mifumo ya kidigitali, kwa kutumia simu za mkononi, kwa kutumia kompyuta, lakini pia kwa kutumia website tunaita web. Na huduma hizi zinapatikana kwa kupitia app. Tuna app, tuna web, lakini tuna zile huduma ambazo tunasema ni kwa kutumia simu za tochi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mteja anaweza akakipata, simu yake ndiyo benki yake, na akiwa na kompyuta yake ni benki yake. Akiingia kwenye mtandao wowote anakutana na benki yake, na benki yake ni Equity.
Kwa upande wao, meneja wa tawi la Mwenge Margaret Makundi ameahidi kuhakikisha wanaendelea kutoa huduma bora kwa kiwango cha juu na kuahidi wateja wao wote kuendelea kupata huduma bora zaidi.
Naitwa Margaret Makundi, ni branch manager wa Equity Mwenge. Sisi kama Mwenge tunamshukuru Madam MD kwa kulaunch hii live chat katika tawi letu. Tunachoweza kukiahidi kwa Madam MD ni kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa kiwango cha juu kabisa.
Kupitia hii customer service week, wateja wetu tunawaahidi kwamba wakitembelea kila tawi lolote la Equity, tumerahisisha kupitia hii live chat, kwa hiyo huduma zitakuwa zimeboreshwa zaidi.
Mtazamaji, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Martin.